Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Tanasha Donna ni msichana ama mrembo ambaye anatokea all the way from 254 na maanisha Kenya, na ni mrembo ambaye aliweza kutrend sana ama kufuatiliwa sana na wabongo walio wengi mara baada ya kuanza kutoka na superstar, na maanisha mwanamuziki all the way kutoka 255 na maanisha Bongo Tanzania, ambaye anafahamika kwenye la DiamondPlutnumz. Na Tanasha Donna ni mrembo ambaye pia alishawahi kufanya kazi na nguli ya muziki wa Bongo Flava, na maanisha Alikiba, kijana machachari sana mwenye sauti ya kipekee, ambapo kifupi wawili hawa hapa huwaga wanalinganishwa na mwisho siku kama design fulani hivi inaletaga mtafaruku na sintofahamu kibao. E bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, by the way, utakuwa umekalisha kinoma noma. E bana, tunafahamu kwamba bidada Tanasha Donna design fulani hivi kama tuna story ambayo tuliweza kuvujishiwa, ana ujauzito, yani mimba na kama zile pale, na mimba ambayo inafahamika ama inavyoonekana na watu kusema ni ya DiamondPlutnumz na kama zile pale. So DiamondPlutnumz akizaa na mrembo Tanasha Donna anakuwa zile nchi tatu za East Africa Mashariki ameziunganisha vizuri ama vema sana, na maanisha Uganda, Kenya na Tanzania. Au sio, Uganda kuna bidada ZariThebosslady ameweza kumzalia watoto wawili. TZ tukirudi hapa kuna bidada Hamisa Mobetto ameweza kumzalia mtoto mmoja wa kiume, naweza nikasema ni Jembe, ambapo kifupi jina ambalo ameweza kumpatia ama mtoto yule pale ni kama design fulani la babu yake, na maanisha la mzazi wake na DiamondPlutnumz ambaye ni mzee Nasib Abdul. E bana, sasa mrembo Tanasha naye akijifungua inamaanisha ni anakuwa wa nne mtoto wa DiamondPlutnumz. DiamondPlutnumz anakuwa na watoto wanne. Besides hapo anakuwa amekamilisha na kuziunganisha nchi tatu. Sasa issue ya msingi ni kwamba Diamond watoto wao ambao ameweza kuzaa na wasichana hawa wawili, namaanisha bidada hawa wawili Hamisa Mobetto na ZariThebosslady, ni watu ambao ni wakubwa, of course tunafahamu, na ni masuperstar, na ni watu ambao pia wanalinganishwa na kufananishwa na watu walio wengi sana, na ni watu wana mashabiki wengi. Hata ukifuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama katika peji zao na kurasa zao za mitandao ya kijamii, ni watu ambao wana followers wengi. Tunafahamu kwamba wawili hawa hapa hawapatani, na ishu kubwa ilikuja kuwa mara baada ya DiamondPlutnumz kupata mtoto na bidada Hamisa Mobetto, ndio mambo yakazidi kuwa mazito zaidi, na mwisho wa siku penzi lake na bidada ZariThebosslady design fulani likavunjika na ishu kama zile pale. Tunafahamu bidada ZariThebosslady hivi sasa ana rock na mchizi ambaye anafahamika kama ni mwanasiasa ambaye yuko pale South Africa, anafahamika kwa jina la King Bae, na bila shaka ama kwa kuzingatia sana sura ya huyu jamaa hatujawahi kuiona wala kuifahamu, ni kwamba tunaishia kuona parts zingine za mwili na mwisho wa siku tunaishiwa kuoneshwa vitu vingine. Bidada ZariThebosslady juzi kati ameonekana akiwa dukani ama akienda kutesti pete na design kama zile pale ama na issue kama hizo hapo, pete ambayo watu wanasema kwamba design fulani kama harusi imekaribia. Kwa hiyo bidada ZariThebosslady alishasema kwamba anaolewa, na sasa hivi this time around haolewi na mtu ambaye ama ni artist ama nini, ni mtu ambaye anahusika na masuala ya siasa. Kwa hiyo tutegemea atakuwa ni Mr fulani, yani anamuita Mr M. Kwa bidada ZariThebosslady hivi sasa atakuwa amehamia katika sehemu za siasa na ishi kama zile pale. Katika kipande cha muziki anaachana nacho kwa sababu ameona vijana hawana issue, wanazingua kila siku. E bana, point ya msingi ni kwamba bidada Tanasha Donna ana mimba ama una ujauzito wa DiamondPlutnumz. Unahisi bidada Tanasha Donna akijifungua mtoto wake atapatiwa jina gani? Kwa sababu tunafahamu mzee Abduli ama Abduli ni jina ambalo ameweza kupatiwa Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, na ni mtoto ambaye kifupi hata babake DiamondPlutnumz alishawahi kumshika na alikuwa na ukaribu naye, ukizingatia yule mtoto pale katika upande wa pili kwa Bi Sandra, anamaanisha upande wa kina DiamondPlutnumz walikuwa hawamzingatii sana kama wale watoto wengine ambao walikuwa kwa Bidada ZariThebosslady. Vipi kwa Tanasha Donna, itakuwaje hii? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii, hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali.
Kama hauna kabisa, unaweza ukampa hata Diamond hongera kwa kuunganisha East Africa, na maanisha nchi hizi hapa tatu, kwa walimbwende wazuri kwa kuweza kumpatia ama kuwapatia watoto wao. Na tunafahamu wawili hao hapa waliweza kutuahidi ndoa ama harusi mwezi huu hapa, mwezi wa pili kama sikosei, mwaka huu hapa, ilikuwa ni siku ya Valentine, lakini mpaka leo hivi sasa ni mwezi wa sita unaenda wa saba, hajapata taarifa ama fununu zozote kuhusiana na harusi yao. Je, ni Diamond anataka kula kona ama ni mambo yamezidi kuwa mengi? Kwa sababu tumeweza kumuona Diamond anapambana na show na tour tofauti tofauti ama mbalimbali, hakuna dalili zozote za harusi na issue kama zile pale. Halikuwa Bidada ZariThebosslady yuko katika maandalizi ya ndoa ama harusi. Bana, ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha, nitakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako na kuunga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bana, usite kufunguka chochote, mimi sina cha kusema zaidi, mimi napenda kinoma noma. Nikushukuru wewe ambaye unanionyesha support na kunisupport since naanza ndio uno, mimi nakupenda sana na usite na wala usiishie hapo hapo. Bana, tuendelee mpaka siku tunafika pale juu. Mimi napenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mia maushio, yani bye. Ciao.